Amani ndo chanzo cha utawala bora. Amani ndo chanzo cha maendeleo mazuri. Amani ndo kila kitu ambacho kinatakiwa kisimamiwe. Kwa pasipo find peace, find peace, tafuta amani na watu wote. Na ukishapata kuwa na amani, jitahidi basi kuwa na utakatifu. Hiyo ndo nguzo na ndo njia pekee ambayo unaweza kumuona Mungu. Hamna njia nyingine ambazo ni hizi mbili ambazo nimezitaja ambazo zinaukaribia sana moyo wa Mungu, na wewe mwenyewe unaweza kumuona Mungu kwa urahisi katika maisha haya tunayoishi duniani. Lakini kwenda mbinguni kama hauna amani, kama wewe sio mtakatifu, ndugu, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Ya habari, karibu tena katika mwendelezo wa madarasa, Darasa Huru na Teacher Edo na nukuu na busara za Teacher Edo. Wako kuletea masomo ni mimi mwalimu wako Teacher Edo, na leo nataka kuna somo zuri sana ambalo nataka tujifunze, na somo letu leo litahusiana na amani. Kwa nini nasema amani? Amani ndo tunu na ndio nyenzo na ndio msingi wa jamii ama taifa ama sehemu yoyote ile ambao inapaswa kuenziwa au inapaswa kufuatwa. Amani utaona kwamba kila sehemu, iwe kwenye familia, iwe kwenye jamii, iwe kwenye serikali, huwa inahakikishwa ama inakuwa kwamba inapatikana kwa gharama yote ile. Ukienda mfano, utaenda ofisi za kijiji, utaenda kata, utaenda wilaya, utaenda taifa, kote kule kuna wasimamizi ambao wamewekwa kabisa kwa ajili ya kusimamia usalama wa raia, lakini pia amani. Kwa nini amani? Amani, familia ikiwa na amani ndio inafanya maendeleo. Familia ikiwa na amani ndo inaweza kuongezeka, naweza yaani wakafanya mambo makubwa zaidi. Nje tu na familia, jamii yoyote ile ikiwa na amani, pale maendeleo yanafanyika, lakini pia mambo mengi hufanyika pale ambapo kuna amani. Lakini kwa taifa kwa ujumla, kwamba taifa lenye amani mara nyingi ndio huwa linaendelea vizuri. Utakuta maendeleo inapanga, mambo yanaenda. Na ndio maana utaona nchi yoyote ile huwa inasisitiza amani. Utaona hata mfano hapa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anakazania sana swala la amani. Lakini angalia marais wote waliopita, cha kwanza ambacho walikuwa wanapigania kwenye utawala wao ni amani. Watakwambia tunasimamia amani. Hata akianza kusoma kwamba nini ambacho anaweza kujivunia kwenye taifa lake, atasema nimesimamia amani. Kwa nini? Kwa sababu amani ndo chanzo cha utawala bora. Amani ndo chanzo cha maendeleo mazuri. Amani ndo kila kitu ambacho kinatakiwa kisimamiwe. Kwa pasipo amani kuwe na mvurugano, hamna maendeleo, hamna utawala bora, hamna mambo yote mazuri ambayo yanaweza yakaonekana kama amani haipo. Na ndio maana leo mimi kama teacher yenu nimetaka niongelee swala la amani. Labda tuingie kwenye Biblia, maana mimi napenda kulifaa sana kwenye Biblia. Inasemaje kwa habari ya amani? Fuatana mimi kwenye darasa tuangalie. Umeona eh? Kwa hiyo tuangalie kwenye Biblia. Nitakupeleka kwenye neno la Mungu katika Waebrania sura ya 12, Hebrew chapter 12 verse 14. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Tausoma alafu tafafanua kwa nini leo nazungumzia amani. Ukisoma katika mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu awaye atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Labda niende kwenye lugha ya Kiingereza. For peace with all men and holiness, without which no man shall be seen the Lord. Utaona katika mstari tukiutafakari vizuri, utaona anasisitiza kwamba tutafute kuwa na amani, kwamba kumbe amani haiji tu, amani inatafutwa kwa nguvu zote. Hapa anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, lakini amesema tafuteni, alafu akasema kwa bidii.
Kwa hiyo amani huwa haiji tu kama mtelemko, hapana, inatafutwa. Ndio maana unaona kama head of state, kama rais, huwa sehemu yoyote ambayo kunaashiria kutokuwa na amani, anasimama, anasimamia amani. Na utaona wote walinzi wa amani wanasimamia kwamba mtu mmoja hawezi akaharibu hali ya hewa. Ni bora mtu mmoja aondoke, ni bora mtu mmoja aondoke ile amani ya watu wengi iwepo. Kwa nini? Kwa sababu swala la amani la kutafuta. Amani huwa haiji, inatafutwa na ikishapatikana inalindwa kwa nguvu zote. Ndio maana hapo tunaambiwa kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa hapo kuna jambo ambalo nataka tujifunze sasa. Achana na notion ya taifa zima, twende kwenye maisha ya kawaida. Mungu anasema tutafute kuwa na amani, halafu akasema amani na kinani na watu wote. Hajasema na baadhi tu kwamba labda uwe na amani na watu wa familia, hapana. Uwe na amani labda na marafiki, hapana. Anasema na watu wote, na watu wote, kuwa na amani na watu wote. Tunatafuta kwa namna gani? Kwa sababu anajua kabisa katika maisha ya kawaida kuna mahali tunakwaruzana. Sasa mkikwaruzana, mkakorofishana, kinachotakiwa pale itafutwe amani, kwa sababu ikikosekana amani huwa hamnaga kitu kinachoweza kuendelea na wala kitu chochote hakiwezi kikafanyika pasipo amani. Ndio maana tunasisitiza kwenye Biblia kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote. Kwa nini amesema? Amesema hizi ndio nguzo mbili ambazo unaweza kumkaribia Mungu. Kwa hiyo kama hauna amani huwezi kusali. Wewe mwenyewe ni shahidi. Huwezi ukaenda kusali labda msikitini ama kanisani, unaanza kuomba na huku una ugomvi na mwenzako, na huku una ugomvi si na jirani yako, na huku si kuna, yani lazima tu hautakuwa comfortable, hautakuwa na hali ya kutulia katika kuomba. Na ndio maana Biblia inatusisitiza kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote. Na mstari ule kipengele cha pili anasema na watu wote, lakini anasema na huo utakatifu. Sasa kumbe utakatifu, kuwa mtakatifu, huwezi ukakamilika kuwa mtakatifu kama hauna amani. Kwa nini? Kile kidosari kile cha kutokuwa na amani kinakuharibia kuwa mtakatifu kama hauna amani. Kwa nini? Kile kidosari kile cha kutokuwa na amani kinakuharibia utakatifu. Watakatifu wote ambao tunaamini kwamba hawa ni watakatifu, lazima huwa wanasisitiza swala la amani. Nenda angalia, utaanza na swala la amani kwanza. Uhakikishe amani yako wewe mwenyewe binafsi, lakini kutafuta kuwa na amani na watu wote. Yaani watu wanaokuzunguka pale, tafuta kuwa na amani na wao. Kwa nini? Kwa sababu anasema na huo utakatifu, ambavyo bila hivi vitu viwili, nisikilize, yaani bila ya vitu viwili hivi ninavyo navitaja, amani na utakatifu, huwezi muona Mungu. Yaani huwezi muona Mungu hata usali namna gani, hata uabudu namna gani, hata ufanye namna gani, lakini kama hauna amani wewe mwenyewe moyoni, lakini hauna amani na watu wengine, na wewe sio mtakatifu, huwezi muona Mungu. Hili neno la Mungu ambalo linazungumza. Labda nirudie mstari tena, nasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Asipokuwa nao nini? Amani na utakatifu. Ndio maana nataka nizungumzie kwa habari ya amani. Jitahidi sana pale unapoishi, pale unapokuwa unafanya kazi, pale unapokuwa unafanya jambo lolote ile, tafuta amani. Hata mkikwaruzana, usiwe mwepesi sana wa kuanza kujaji na kuharibu na nini na nini. No, find peace. Find peace. Tafuta amani na watu wote. Na ukishapata kuwa na amani, jitahidi basi kuwa na utakatifu. Hiyo ndo nguzo na ndo njia pekee ambayo unaweza kumuona Mungu. Hamna njia nyingine ambazo ni hizi mbili ambazo nimezitaja ambazo zinaukaribia sana moyo wa Mungu, na wewe mwenyewe unaweza kumuona Mungu kwa urahisi katika maisha haya tunayoishi duniani. Lakini kwenda mbinguni kama hauna amani, kama wewe sio mtakatifu, ndugu, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Tafuta kuwa na amani na watu wote, lakini tafuta pia utakatifu. Mungu akubariki sana. Najua umejifunza jambo fulani katika somo hili. Tukutane somo jingine. Ni mimi mwalimu wako Teacher Edo. Mungu akubariki.